E bana, mambo ni aje? Mambo ni vipi mda wangu wa Hot Chamber? Karibu nikukaribishe tena kwa wasaa mwingine na wakati mwingine tena na siku nyingine tena na YouTube channel yako ambayo huwa tunakupatia baadhi ya mambo kuhusiana na masaa na baadhi ya vitu ambavyo huwa vinaendelea katika nchi yetu, katika jamii inayotuzunguka, lakini vile vile hata nchi za jirani pia huwa tunakupa ubuyu au dambu dambu ambao kidogo utakuwa ni unafaa kumung'unyika na unafaa kumung'unywa na wote, maana kuna udambu mwingine bana au kuna ubuyu mwingine haufai hata kutafuna wote, ndio tukae nao peke yako. So huwa tunakujuza na kukuhabarisha vile ambavyo always huwa tunavipata na kwa manufaa yako wewe, basi unaweza kuburudika, kuelimika au kuburudika kutokana na hiko ambacho tunaenda kukujuza. E bana, mambo ni mengi yamekuwa yakitokea. Na habari nyingi sana zimekuwa zikizungumzwa. Na mara nyingi sana huwa tunakuhabarisha kwa habari zile ambazo huwa tunazipata. Unajua, so right now nimekusogezea habari fulani hivi kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa yanasemwa semwa sana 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 sana, yalikuwa yanasemwa hayo mambo na yamekuwa yakitokea sana sana, na hii yote ni kuhusiana na ile kapo ya Juma Jux pamoja na Vanessa Mdee baada ya ku break up pale Jux alivyoanza kuonyesha mpenzi wake mpya kwenye mapicha, watu wakawa wanasema wanajiandaa kutoa wimbo mpya, lakini the real show imekuja kuonekana kwenye juzi kwenye birthday party ya Tanasha pamoja na Mama Dangote, ndipo ambapo pale alipoenda na yule Jux alipoenda na mpenzi wake Nakia, anafahamika kwa jina la Nakia, na wakaperform wimbo wao live performance pale, wimbo ule wakacheza wote kama design fulani hivi, kamtambulisha mpenzi wake upya. Watu ndio wakasema aisee, kumbe ni kweli hii sio, ilikuwa sio masiara, ilikuwa sio kuwa anaandaa video, sio kuwa ni kwa ajili ya upcoming song, hapana, kumbe ni kweli kabisa watu ni wana date for real, for real, for real. Kwa hivyo yani kwamba kwa sasa hivi nafahamika kwamba Juma Jux ana date na huyo mdada afahamika Nakia, ni mdada fulani hivi kama wa Kichina fulani hivi, na amekuwa mara nyingi sana hata kwenye Instagram page yake amekuwa akimposti posti sana sana huyo mwanaume wake Jux, unajua wakiwa kwenye maeneo mbalimbali ya starehe kama Serengeti kule, wakiwa Zanzibar wamepost, wakiwa sehemu nyingi nyingi sana huwa wako pamoja. Watu sasa wakawa wanamwandama sana Jux kwamba inakuwaje, kumbe umeachana na Vanessa, lakini wengi sana walienda kumwandama Vanessa Mdee. Na hii issue bana ilianza kutokea tangu kipindi kile kusema kwamba Majizo ana date na Vanessa Mdee, kumbe sio. Na hayo yote I mean, Vanessa Mdee amekuja kuyaweka wazi bayana kabisa kwenye Insta live yake, ameposti kitu fulani video yake akielezea the real situation kwamba vile watu wanavyomhisi sivyo kabisa yeye alivyo, ni kwamba ni mafikirio tu ya watu. Kwa original Cash Madam Vanessa Mdee ametoa ya moyoni kabisa kuhusu watu walivyokuwa wanamsema, kumtukana na kumshambulia, na yote ni baada ya Jux kumtambulisha mpenzi wake mpya anayefahamika kwa jina la Nakia. Vimani pia ameweka wazi kuwa ameachana na Juma Jux karibia sasa hivi takriban miezi 9 sasa, kwa ni long time ikiwa kipindi, lakini vile vile kutokana na hiyo miezi 9, lakini mpaka sasa hivi wako sawa, wana furaha. So kwa sababu ni kwamba walikuwa hawako pamoja tu kimahusiano kimapenzi, hapana. Kuna mambo mengi ya biashara ambayo walifungua pamoja, kuna mambo mengi ya mziki wanafanya pamoja, so wako sawa kabisa, hawajanuniana, still ni marafiki, wanaendelea kusapotiana katika kazi zao za mziki, lakini kuna mambo pia, kuna biashara zao pia walifungaga pamoja, so ni bado wanaendeleza. So kama wale wengine wakiachana, basi wanachukua na mitaji wote wanagawana, lakini hawa hapana, vitu vyao vya biashara bado viko pamoja, ila tu wameachana, wame break up kimapenzi. So wanaendelea kufurahia, wako sawa. Aliendelea kusema kwamba hana mahusiano yoyote ya kimapenzi na Majizo na kwamba anampenda sana Elizabeth Michael. Kwa wale waliokuwa wanasema kwamba oh, Majizo kaachana na Elizabeth Michael, sasa hivi Majizo yuko pamoja na Vanessa Mdee. Kumbe ni kwamba yuko na Majizo. Ukaribu wa Vanessa Mdee na Majizo sio wa kimapenzi, ni kwamba ni biashara, kwa sababu wote ni watu wakubwa, unajua wana brand zao, so wewe ni kwamba huwa wanashirikiana tu kwenye baadhi ya biashara, lakini sio kimahusiano ya kimapenzi. Na ndio maana mpaka sasa hivi Majizo hajatoa kitu chochote, hajaongea kitu chochote, na hata Lulu pia amenyamaza. Ila kwa kuwa Vanessa Mdee ameandamwa sana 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 sana, jamani, kwa kaamua kutoa ya moyoni, nitakupatia muda wa kusikiliza hizo video clip za Vanessa. Ameongea mengi sana na amesikitishwa mengi sana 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 kwa wale wote mliokuwa mnamsema jamani. Haya sasa leo hii kawaumbua mwanadada, katoa majibu kwa upe na karuhusu muda wa maswali. Watu wengi sana walimuuliza maswali ambao mengine kama unavyojua Insta Live. Insta Live bana, mnaweza mkaongea mkachonga each and everything hapo kikawa public kikaonekana kabisa. So ndivyo ilivyokuwa kwa wale wote ambao walikuwa wanamdisi Vanessa Mdee, Oh, umeachika sasa hivi Jux iko na huyu. Ina maana unajua mimi binadamu wanawashangaza. Hakuna, yani unajua hakuna mapenzi ambayo yako forever. Na hata Vanessa Mdee pia amelisema hilo kwamba kuna watu ambao wameoana takriban wamekaa kwenye ndoa miaka 20, lakini wamekuja wameachana miaka 10, wamekuja wameachana. Kuna watu wameoana wamekaa kwenye ndoa just miaka 2 au 2 weeks, wamekuja wameachana. So yeye ni nani na Jux mpaka waonane? Ni sawa alikaa miaka na miaka, na mpaka sasa hivi tunavyoona ni kwamba ni takriban miezi 9 iliyopita, ni yapita miezi 9 sasa tangu walivyoachana, sijui unanielewa. Na hawakuwahi kuweka public kwa sababu waliona kwamba ita affect watu wengi, na vile watu wanawafuatilia sana, wengi ni mafans wao na wengi sana walikuwa wanaisupport na kuipenda sana couple yao. Hivyo akaona si vyema kuweka public kwamba oh, tumeachana sasa hivi, akaona tu ifanyike taratibu taratibu, labda hivyo Jux kaamua kule, japokuwa kuna kipindi ilikuwa watu wengi sana walihisi kitu kwa sababu zile show off na mambo mengine kama hayo yalikuwa kama ilivyokuwa inaonekana awali yalipoa kidogo, unajua. Sasa hivi ndo watu wakawa wanahisi hivi, lakini hawakupata muda kuzizungumzia hilo, ila sasa hivi ameweka wazi kabisa kwamba hayuko na Jux for takriban 9 months, yani takriban miaka 9, I mean miezi 9 iliyopita hawako kwenye mahusiano. Hivyo ndivyo alivyopata wasaa wa kuongea na kuzungumza yale yaliyo moyoni mwake. Kwa wale waliokuwa wanamdisi penginepo kwa namna moja au nyingine, jamani, ndo hivyo, hayo ndo maneno aliyosema Vanessa Mdee. Una nini mtazamo wako, nini maoni yako juu ya hilo? Kama ulivyomsikia Vanessa Mdee anavyozungumza, je, nini maoni yako? Una uhuru wa kudrop comment yako, una uhuru wa kuweka like yako, lakini usisahau kushare na kusubscribe. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.
Pia najisikiaga vibaya kwenye mapokezi ya vitu vingine, kwa sababu sometimes unanikuta mimi niko kimya, lakini kuna watu wanafaidika juu ya ukimya wangu, and it's not always the right thing to do. So leo nimeona nivunje ukimya, nizungumze kidogo kuhusiana na vitu ambavyo kidogo vinanihusu, na niongee na nyie mashabiki zangu ambao mnanipenda, mnanisupport, ambao mko na mimi kwenye safari yangu ya muziki na safari yangu ya maisha kiukweli. Okay? Juzi kati Juma amemtambulisha mpenzi wake mpya. Okay? Kiukweli mimi kabisa yule ni kakangu, ni mtu namheshimu, tunafanya biashara pamoja, ni mtu ambao ni mdau wa music, ni mtu mdau wa nani, and we love that girl. We love that. We love Lulu. That's her husband. What are you all talking about? Rayvanny, acha mambo yako. Eti mfuko mweusi Bongo hautakiwi. Na tumekuwa na mahusiano ya maelewano mazuri kwa muda mrefu pia. We're not the type of people who are going kwenye kila kitu ambacho tunakifanya tunashauriana. Na as you're saying, you also met his new girl like I met his new girl, okay? Kitu ambacho kinanishangaza mimi ni watu kuanza kuniandama mimi na kuni criticize mimi na kuni ambush mimi na kunitukana mimi na kunifanya mimi nionekane kama ni mbaya, mimi nilikuwa nakataa kufanya nini nini nini. No, come on. Let's get one thing straight, okay? People break up. Mimi sio wa kwanza na sitakuwa wa mwisho. Kuna watu wameoana miaka 40 wameachana. Kuna watu wameoana miaka 20 wameachana. Kuna watu wameoana siku 2 wakaachana. Okay? It's not, asikwambie mtu kwamba ukiwa na mtu mtakuwa pamoja forever. I'm not the first one, I'm not going to be the last one. Haikuenda vile tulivyokuwa tunataka, and that's pia najisikiaga vibaya kwenye mapokezi ya vitu vingine, kwa sababu sometimes unanikuta mimi niko kimya, lakini kuna watu wanafaidika juu ya ukimya wangu, and it's not always the right thing to do. So leo nimeona nivunje ukimya, nizungumze kidogo kuhusiana na vitu ambavyo kidogo vinanihusu, na niongee na nyie mashabiki zangu ambao mnanipenda, mnanisupport, ambao mko na mimi kwenye safari yangu ya muziki na safari yangu ya maisha kiukweli. Okay? Juzi kati Juma amemtambulisha mpenzi wake mpya. Okay? Kiukweli mimi kabisa yule ni kakangu, ni mtu namheshimu, tunafanya biashara pamoja, ni mtu ambao ni mdau wa music, ni mtu mdau wa nani, and we love that girl. We love that. We love Lulu. That's her husband. What are you all talking about? Rayvanny, acha mambo yako. Eti mfuko mweusi Bongo hautakiwi.
Na tumekuwa na mahusiano ya maelewano mazuri kwa muda mrefu pia. We're not the type of people who are going kwenye kila kitu ambacho tunakifanya tunashauriana. Na as you're saying, you also met his new girl like I met his new girl, okay? Kitu ambacho kinanishangaza mimi ni watu kuanza kuniandama mimi na kuni criticize mimi na kuni ambush mimi na kunitukana mimi na kunifanya mimi nionekane kama ni mbaya, mimi nilikuwa nakataa kufanya nini nini nini. No, come on. Let's get one thing straight, okay? People break up. Mimi sio wa kwanza na sitakuwa wa mwisho. Kuna watu wameoana miaka 40 wameachana. Kuna watu wameoana miaka 20 wameachana. Kuna watu wameoana siku 2 wakaachana. Okay? It's not, asikwambie mtu kwamba ukiwa na mtu mtakuwa pamoja forever. I'm not the first one, I'm not going to be the last one. Haikuenda vile tulivyokuwa tunataka, and that's